12 kamili Afrika Mashariki, Afrika ya Kati imetimia saa 11 asubuhi. Haya ni matangazo ya Amka na BBC. Hujambo msikilizaji na karibu. Mimi ni Caro Robi. Tulionao katika Amka na BBC hii leo: Marekani imeiwekea Iran vikwazo vipya kwa misingi ya nchi hiyo kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji wanaopinga kifo cha Mahsa Amini akiwa mikononi mwa polisi. Maafisa wa eneo la kaskazini mwa Kenya wameelezea wasiwasi wao kuhusu athari za ukame unaoyakumba maeneo hayo juu ya afya za kina mama na wanawake.
Nikiangalia msichana mdogo huwa mara nyingi naangalia huyu msichana amebeba mimba, kujifungua kwake pengine haitakuwa kwa usalama kwa sababu kuna njaa, pia hana nafasi ya kuona daktari kwa sababu umbali wa health center.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia namna ya kukabiliana na majanga yanayochipuka kila uchao na uelewa wa umma kuhusu la kufanya kupunguza kutokea kwa majanga au angalau makali yake katika jamii.
Pamoja na changamoto nyingine zinazojitokeza, masuala ya majanga yanayotengenezwa na binadamu duniani leo ni zaidi ya asilimia 96. Na pamoja na ndani ya 96, tukumbuke kwamba suala la tabia nchi nalo linachangia kwa kiasi kikubwa.
Lakini kwanza nampisha Hamida Abubakar na muktasari wa habari za dunia.
Asante sana Robi. Waziri wa afya wa Uganda Jane Ruth Aceng amesema idadi ya visa vilivyothibitishwa vya virusi vya Ebola vimeongezeka na kufikia 109 huku kukiwa na vifo 30. Aceng amesema watoto 6 kutoka kwa familia moja katika mji mkuu wa Kampala walipatikana na virusi hivyo baada ya jamaa yao kuja kukaa nao kutoka moja ya wilaya zilizoathirika zaidi na kufariki baadaye. Bi Aceng amesema alikuwa na wasiwasi wa kuenea kwa virusi katika maeneo ya mjini ambapo kuna idadi kubwa ya watu. Hawa ni baadhi ya wakazi wa Kampala wakielezea wasiwasi wao.
Personal, I've never seen someone
Binafsi sijawahi kuona mtu ambaye ameambukizwa Ebola, lakini nasikia ipo. Kwa jinsi ulivyoona Kampala, idadi ya watu ilivyo, huwezi kujua ni nani ana Ebola na nani hana. Kwa hivyo tunalindwa na Mungu.
protected by God.
I believe the government is doing its very best.
Ninaamini serikali inafanya kila iwezalo kwa sasa.
Now my personal
Nahisi kuwa salama na sina hofu kubwa kwa sababu ya mlipuko wa sasa. Nadhani unadhibitiwa vyema.
I think it's being contained very well.
Bunge la Gambia limeagiza kamati yake ya afya kufanya uchunguzi kamili kuhusu vifo vya watoto wasiopungua 70 kutokana na magonjwa ya figo yanayohusishwa na dawa za kikohozi zilizotengenezwa na kampuni moja ya dawa nchini India. Kamati hiyo inatarajiwa kuwasilisha matokeo yake kabla ya tarehe 30 Novemba. Polisi wanachunguza suala hilo na rais wa taifa hilo pia ameunda tume ya uchunguzi kuja na hatua zitakazoepusha kutokea kwa kisa kama hicho katika siku za usoni. Waziri wa afya Daktari Ahmed Samateh alielezea uagizaji wa dawa hizo kama uchokozi dhidi ya wananchi wa Gambia unaofanywa na watu walafi. Mamlaka ya afya ya Gambia imesema hakuna visa vipya zaidi, lakini kuna visa 82 pamoja na watu 8 waliopona. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameiambia BBC kwamba mataifa lazima yafanye makabiliano zaidi ya mabadiliko ya tabia nchi kuwa kipaumbele chao kikuu ili kuepuka janga la ongezeko la joto duniani. Akizungumza kabla ya mkutano wa mabadiliko ya nchi yanayotarajiwa kufanyika nchini Misri mwezi ujao, Bwana Guterres amesema masuala kama mfumuko wa bei duniani na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine yamezizuia serikali kukabiliana na changamoto hiyo muhimu. Hata hivyo, amewataka viongozi kutoacha malengo makuu ya kupunguza hewa zinazoharibu mazingira.
If we are not able to reverse the present trend that is leading to catastrophe in the world, we will be doomed.
Ikiwa hatuwezi kugeuza mwelekeo wa sasa ambao unasababisha majanga duniani, tutaangamia. Hivyo basi, lazima hili liwe muhimu kwetu sote.
So this must be for all of an absolute priority.
Hatimaye ni kwamba hisa za kampuni kuu ya Facebook Meta zimeshuka baada ya kampuni hiyo kuripoti kushuka kwa mapato na faida zake katika msururu wa hivi punde wa kushuka kwa kasi kwa mapato ya kampuni kubwa za teknolojia na makampuni ya mitandao ya kijamii nchini Marekani. Bei ya hisa ya Meta ilishuka kwa takriban asilimia 20 baada ya masaa kadhaa ya kufanya biashara. Afisa mkuu mtendaji na mwenyekiti wa Meta Mark Zuckerberg amesema kampuni hiyo itazingatia kuboresha ufanisi. Ametetea uamuzi wake wa kuwekeza mabilioni katika mradi wake wa ulimwengu wa kubuni kwa kutumia teknolojia ya Metaverse. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia FM redio shirika mbalimbali kwenye mtandao wetu bbcswahili.com Na katika Facebook BBC Swahili. Asubuhi hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi. Marekani imeiwekea Iran vikwazo vipya kwa misingi ya nchi hiyo kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji wanaopinga kifo cha Mahsa Amini akiwa mikononi mwa polisi. Maafisa wa usalama wa Iran jana waliwafyatulia risasi waandamanaji katika miji kadhaa walipofanya maandamano ya kuadhimisha 40 ya tangu Mahsa kufariki dunia. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Risasi za moja kwa moja zilitumika katika mji wa Tehran, Qazvin na Saqqez, nyumbani kwa Mahsa Amini. Baadhi ya watu wanaaminika kujeruhiwa na vilevile mtandao kukatwa, hivyo maelezo machache yanajulikana. Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric alisema haki za kimsingi za kibinadamu zinapaswa kuheshimiwa.
As a matter of principle, people should be allowed to protest, protest peacefully.
Kama kanuni, watu wanapaswa kuruhusiwa kuandamana kwa amani.
It's important that security forces conduct themselves in a manner that protects people's rights to peaceful assembly, to peaceful protests.
Ni muhimu sana kwamba vikosi vya usalama vijiendeshe kwa njia inayolinda haki za watu za kukusanyika kwa amani na pia kuandamana kwa amani.
People's rights to peaceful assembly, to peaceful assembly, and to peaceful protests.
Rais wa Iran Ibrahim Raisi amewashtumu Waislamu wenye msimamo mkali wa Kisuni kwa kutekeleza shambulio dhidi ya hekalu la Shine katika mji wa Shiraz. Shirika rasmi la habari lilisema watu 13 waliuawa na 21 kujeruhiwa baada ya washambuliaji kuteka gari na kujaribu kuingia kwa nguvu kwenye hekalu. IRNA inasema mahujaji walizuia lango lao, lakini kuna ripoti zinazokizana kuhusu ni watu wangapi walihusika katika shambulio hilo. Wengine wanasema kulikuwa na washambuliaji watatu, lakini kamanda wa polisi alisema ni mtu mmoja tu aliyehusika. Wakati huo huo, Marekani imeiwekea Iran vikwazo vipya kufuatia ghasia za kukandamiza maandamano ya kupinga kifo cha Mahsa Amini. Vikwazo hivyo vinalenga wanachama wakuu wa walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, maafisa wa magereza wa Iran na wale wanaohusika na udhibiti wa mtandao. Wanaolengwa ni pamoja na Hedayat Farzadi ambaye anatuhumiwa kuendesha gereza la Evin la Tehran, pamoja na kamanda wa shirika la ujasusi la Revolutionary Guard Mohamed Kazemi. Mjumbe maalum wa Marekani nchini Iran katika wizara ya mambo ya nje ya Marekani Robert Malley aliambia BBC kwamba vikwazo hivyo vitawaangazia wale waliohusika na ukandamizaji dhidi ya waandamanaji wa Iran.
These steps matter because it shows that the world is paying attention.
Hatua hizi ni muhimu kwa sababu inaonyesha kuwa ulimwengu uko makini, inaonyesha kuwa waandamanaji hawako peke yao, wanasikilizwa, wanaonekana, na pia inawajibisha watu ambao labda walidhani kwamba hawatawajibika kimataifa.
It shows that protesters are not alone, that they're being heard, they're being seen, and it also holds accountable people who may have thought that they could escape international scrutiny. So we will continue to do what we can to hold those who are responsible for these abuses to account. People who may have thought that they could escape international scrutiny.
Kwa hivyo tutaendelea kufanya tuwezavyo kuwawajibisha wale wanaohusika na unyanyasaji huu.
So we will continue to do what we can to hold those who are responsible for these abuses to account.
Nam ni ripoti yake Nasteha Mohamed. Maafisa watatu waandamizi wa upelelezi kutoka Pakistan wanatarajiwa kuwasili Nairobi, Kenya kufanya uchunguzi kuhusu mauaji ya mwandishi wa habari wa Pakistan Arshad Sharif. Maafisa hao kutoka idara ya upelelezi, uchunguzi wa uhalifu wa kijinai na jeshi wanatarajiwa kushirikiana na wenzao wa Kenya kubaini mazingira yaliyopelekea kuuawa kwa Sharif mwishoni mwa juma lililopita. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Richard Kagoe ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu tukio hilo.
Taarifa tumepata hapo jana jioni ni kwamba kuna maafisa kutoka Pakistan watakuwa wakija hapa nchini Kenya kusaidia na shughuli ya uchunguzi kuhusiana na mauaji ya ule mwanahabari Arshad Sharif, na watashirikiana na polisi na tume tofauti tofauti zinashughulika na hii kazi. Watarudi Pakistan na kupatiana taarifa kuhusiana na ile waliweza kuja hapa nchini Kenya na kuweza kubainisha.
Na serikali ya Kenya imetoa tamko lolote jipya kuhusiana na kisa hiki cha mauaji ya mwandishi huyu wa Pakistan?
Bado, kwa sababu jana niliweza kupatana na wale maafisa kutoka tume ya jinai. Nilikuwa nimetembelea ile eneo la Magadi pahali kulikuwa na ile tukio ya mauaji, na niliweza kuzungumza na maafisa wa polisi wale walikuwa pale na kuweza kunielezea kwamba shughuli ya uchunguzi imeendelea sana, na hivi sasa maafisa wanne wa polisi kutoka kitengo cha GSU waliweza kuandikisha taarifa na waliweza pia kuulizwa maswali, na hivi pia wakachukua silaha zile zilikuwa zikitumika katika ile shughuli ya ulinzi, zinafanyiwa kazi ya kuangalia na katika ile maabara ya serikali. Hivi tukiweza kuzungumza na wewe sasa, bado kumekuwa pengine na watu kuchanganyikiwa, kwa sababu kumekuwa na taarifa tatu.
Tofauti zimeweza kutolewa na maafisa wa polisi kuhusiana na tukio na vile iliweza kutendeka hiyo wakati wa Jumapili. Kumekuwa na ya kwanza, yule marehemu, ile gari walikuwa wakisafiria iliweza kukiuka maagizo kutoka wale polisi walikuwa wamesimamia ile eneo la Magadi Road. Wakati walipopita ile ilikuwa inaitwa kama ile checkpoint, wakaweza kupiga risasi. Na ingine inasemekana kwamba ile gari ilikuwa imebeba ule mwandishi iliweza kufyatua risasi kwa wale polisi, na kwa maana yale polisi wakaweza kurudisha risasi, na ndio hapo ule mwandishi wa habari akaaga dunia. Kwa hivyo kumekuwa na ni kama kuna mchanganyiko kiasi, na hiyo ndio imeweza kutoa sana hofu kwa watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia tukio hii.
Je, imebainika Sharifu alikuwa anafanya nini nchini Kenya?
Haijajulikana hasa, kwa sababu ilikuwa inasemekana alikuwa ameenda katika ni kama ni hoteli iko katika eneo la Magadi pale eneo la Kamukuru, ni kama kilomita kama 20 kutoka katika ile barabara kutoka Nairobi kuelekea Magadi. Ni kama alikuwa akienda pale kupumzika, lakini hatujaweza kupata taarifa haswa.
Naam, huyo ni mwandishi wa BBC Richard Kagoe kama nilivyozungumza naye. Mazishi ya mwandishi huyo yanatarajiwa kufanyika hii leo mjini Karachi huko kwao Pakistan. Maafisa wa eneo la kaskazini mwa Kenya wameelezea wasiwasi wao kuhusu athari za ukame unaoyakumba maeneo hayo juu ya afya za kinamama na wanawake. Data zilizoonwa na BBC katika vituo kadhaa vya afya huko Samburu zinaonyesha katika kipindi cha miezi 6 iliyopita idadi ya wanawake wanaotafuta huduma za afya ya uzazi imepungua kwa zaidi ya asilimia 50, kwani familia nyingi zimelazimika kuyahama makazi yao ili kutafuta chakula, maji na lishe za mifugo. Masi Juma na taarifa hii.
They were asking us, the ones we gave, what is the continuity? I said, surely we cannot come.
Asubuhi mapema, wakiwa wamejibana ndani ya ambulensi, wahudumu wa afya sita wanaanza safari ya kuelekea vijiji vya Samburu kaskazini mashariki mwa Kenya. Kati yao angalau katoni sita za dawa zikiwemo za upangaji uzazi za watoto na akina mama wajawazito. Ni safari ya saa nyingi kupitia maeneo yaliyokauka, mito mikavu, huku wakistahimili joto kali. Wanatafuta wanawake na wasichana ambao wamehama makwao kwa ajili ya chakula na maji na ambao wanakwenda maeneo ya mbali zaidi kutoka vituo vya afya. Kefina Tieno ni muuguzi kutoka Reproductive Health Network Kenya.
Nikiangalia msichana mdogo huwa mara nyingi naangalia huyu msichana amebeba mimba, kujifungua kwake pengine haitakuwa kwa usalama kwa sababu kuna njaa, pia hana nafasi ya kuona daktari kwa sababu umbali wa health center.
Saa 4 baadaye wauguzi hao wanakita kambi kando ya mto uliokauka. Hakuna makazi wala kivuli, joto ni jingi sana. Wahudumu wanaanza kazi ya kuwasaidia kina mama wajawazito, wanawapa watoto chanjo pia na kutoa huduma za kupanga uzazi. Katoni zilizobeba dawa zinatumika kama viti. Nyuma ya ambulensi ndipo wanawake wajawazito wanapimwa na ambapo huduma za upangaji uzazi zinatolewa. Ampoi Leleina ni mama wa watoto sita na katika miezi 5 iliyopita mimba 2 zimeharibika.
Miezi kadhaa imepita bila mvua. Imenilazimu kuhama eneo moja hadi nyingine kutafutia malisho mifugo wangu na wanangu chakula. Eneo ambalo naishi hakuna kituo cha afya. Kwa hiyo ni vigumu kupata huduma ya uzazi wa mpango ambayo nahitaji sana kwa sasa ili niweke makini kuwalea watoto wangu.
Awali Leleina alikuwa amechomwa sindano ya kuzuia mimba ambayo ilifanya kazi kwa muda wa miezi 3. Alitakiwa kupata sindano nyingine miezi kadhaa iliyopita, lakini hakuweza kufikia kituo cha afya. Leo anawekwa mfumo wa mishipa ya mkono kwa ajili ya kuzuia kupata mimba kwa miaka 5. Sajili za upangaji uzazi zilizoonekana na BBC kutoka kwa vituo kadhaa eneo la Samburu zinaonyesha watu wanaotafuta huduma hizi wanapungua.
Naam, ni ripoti yake Masi Juma ambayo inatupeleka moja kwa moja hadi kwenye viwanja na Shedrack Mwansasu atupashe habari za spoti.
Liverpool imefuzu kwa hatua ya muondoano kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kombe la klabu bingwa barani Ulaya baada ya kuilaza Ajax kwa magoli 3 bila jibu. Liverpool ilihitaji kutoka sare mechi hiyo ili kujihakikishia nafasi katika raundi ijayo, lakini iliweka masaibu ya kucharazwa katika mechi za ligi kuu ya Premier kando wakati wa mechi hiyo. Mohamed Salah alifunga bao la kwanza kunako kipindi cha kwanza. Darwin Núñez naye angeliipa Liverpool uongozi wa mabao 2-0 katika kipindi hicho cha kwanza, lakini alibabaika na kupiga mpira nje licha ya kuwa kipa wa Ajax hakuwa langoni. Hata hivyo, katika kipindi cha pili Jitahidi na kufunga bao la pili kabla ya Harvey Elliott kufunga bao la tatu. Tottenham nayo italazimika kwenda Ufaransa kusaka alama moja katika mechi ya marudiano baada ya kutoka sare 1-1 na Sporting Lisbon. Spurs ilikuwa imefuzu kwa raundi ijayo, lakini goli lililofungwa na Harry Kane lilifutwa baada ya muamuzi wa runinga au VAR kusema kuwa mchezaji huyo alikuwa amejenga kibanda katika eneo la wengine. Kwingineko, Rangers ilipoteza mechi yake ya tano mfululizo baada ya kugaragaswa na Napoli kwa magoli 3-0. Inter Milan nayo ilijikatia tikiti ya raundi ijayo baada ya kuilaza Viktoria Plzen magoli 4 bila jibu. Ushindi huo uliondoa Barcelona katika kinyang'anyiro hicho hata kabla ya wao kucheza mechi yao dhidi ya Bayern Munich, mechi ambayo walishindwa kwa magoli 3-0. Katika mechi zingine, Bruges ilipigwa kichapo cha mbwa mbele ya mashabiki wake baada ya kunyukwa magoli 8 bila jibu na FC Porto. Atletico Madrid na Eintracht Frankfurt nazo zilifuzu siku ya Jumanne. Katika mechi za kinadada, Chelsea ilishinda Vllaznia kwa magoli 8-0. Real Madrid ikatoka sare na PSG, Roma ikailaza St Polten na Slavia Prague ikatandikwa nyumbani na Wolfsburg kwa magoli 2 bila jibu. Na shirikisho la mchezo wa soka nchini Australia limechapisha video likishtumu rekodi ya haki za kibinadamu ya mwenyeji wa kombe la dunia mwaka huu Qatar, huku ikiwa imesalia chini ya mwezi mmoja kabla ya kuanza kwa mashindano hayo. Wakuu wa shirikisho hilo la Australia wamedai kuwa wafanyakazi raia wa kigeni waliokuwa wakihusika katika ujenzi wa viwanja vitakavyotumika walidhulumiwa na walifanya kazi katika mazingira magumu sana. Na hiyo ndiyo michezo kwa leo. Jina langu Robert Kiptoo.
Ama kweli mazoea na tabu, msikilizaji, ni radhi. Huyu alikuwa ni Robert Kiptoo na michezo na sio Shedrack Mwansasu kama nilivyotaja hapo awali. Tuangazie taarifa kuu hii leo katika AMKA na BBC. Marekani imewekea Iran vikwazo vipya kwa misingi ya nchi hiyo kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji wanaopinga kifo cha Mahsa Amini akiwa mikononi mwa polisi. Maafisa wa eneo la kaskazini mwa Kenya wameelezea wasiwasi wao kuhusu athari za ukame unaoyakumba maeneo hayo juu ya afya za kina mama na wanawake. Na katika gumzo hii leo tunaangazia namna ya kukabiliana na majanga yanayochipuka kila uchao na uelewa wa umma kuhusu la kufanya kupunguza kutokea kwa majanga au makali yake katika jamii. Hii ni BBC. Sadakta, kama ndo mwanzo unajiunga nasi, haya ni matangazo ya AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Caro Robi. Na muona Henry Kideula hapa wa Njombe, Tanzania, anasema jumuiya ya kimataifa isaidie kupambana na Ebola huko Uganda. Frank Shayo wa Arusha anasema poleni wa Kenya kwa ukame ambao unawakabili. Ahmed Suvi Ukonga Mazizini, Dar es Salaam anasema hata huku kwetu Tanzania Yanga imeifunga KMC 1-0 katika ligi kuu. Ni masuala hayo ya michezo bila shaka. Asante Golgota Magabe pamoja na King Majuto kwa kuyategea sikio matangazo haya AMKA na BBC. Wakati dunia ikipambana na mabadiliko ya tabia nchi, kijana wa Kitanzania Innocent James akishirikiana na wenzio wamebuni mabegi yenye mfumo wa umeme jua ili kuwasaidia wanafunzi kwenye maeneo ya vijijini kupata mwanga na kujisomea nyakati za usiku. Mabegi hayo yanayotengenezwa kwa kutumia takamali kama vile mifuko saruji iliyotumika kwa siku. Kiwanda chao kina uwezo wa kutengeza wastani wa mabegi 100 kama anavyoeleza mwenzangu Egan Sala.
Mifuko hii ikiwasili kiwandani husafishwa kabla ya maandalizi mengine. Na hapa ndipo tani 2 za mabaki ya saruji hukusanywa kila mwezi.
Kwa mwezi tunaweza tukapata mabaki mengi sana ya simenti, kiasi kwamba kama tutayaachia yakamwagika kwenye udongo yanaweza yakaleta madhara kwenye mimea, kwenye udongo au kwenye viumbe vingine ambavyo vinaishi katika majani na mzunguko, au hata yakamiminika moja kwa moja kwenda kwenye ziwa na kwenda kusababisha vifo vya wanyama, wadudu au samaki wanaoishi ziwani.
Uzalishaji wa aina hii ya mabegi ulitokana na watoto wengi kushindwa kujisomea vitabu walivyokuwa wakipewa na mwanzilishi wa kiwanda hiki Innocent James na wenzie kupitia maktaba yao tembezi.
Walau 86% ya wale watoto waliokuwa wanatumia vitabu vyetu na hawakuwa wanasoma vile vitabu. Watoto wengi hasa wa kike, anatoka shuleni anafika nyumbani, akifika anaanza kufanya kazi za kusaidia kufagia, kusafisha zizi la ng'ombe, kusaidia kukamua, baadaye kupika. Atakapomaliza kupika tayari giza limeingia, na nyumbani wanakuwa wanawasha kibatari.
Lakini kinachofanya begi hili kuwa la kipekee zaidi ni uwepo wa mfumo wa umeme jua ndani yake.
Begi kama unavyoliona tunaliunganisha na kipande kidogo cha sola, ambao sola hii inasaidia sasa kukusanya nishati kutoka kwenye jua, na inakusanya hii nishati kwa siku nzima, na hatimaye inaleta mwanga ambao unaweza kumsaidia yule mwanafunzi kuweza kujisomea.
Kwa wazazi na jamii, aina hii ya mabegi si tu yanasaidia watoto kujisomea, bali yanawapunguzia gharama, kama asemavyo mzee Andrea Ivo Busabusa.
Ule mwanga unasaidia kutosumbuka wazazi kuwatafutia taa, unasaidia hata kwenye familia. Kuna kabla hawajaanza kusoma, ndio unaitundika kwanza taa, unajisikia vizuri kabisa.
Wanafunzi hawa ni wachache kati ya wengi wanaofurahia mabegi haya.
Taa ya nyumbani ilikuwa na mwanga mdogo, lakini taa hii ina mwanga mkali. Imenisaidia kusoma vizuri na kumuelewa mwalimu.
Naam, ripoti murwa kabisa kutoka kwa Egan Sala, msikilizaji. Na katika gumzo hii leo tunaangazia namna ya kukabiliana na majanga yanayochipuka kila uchao na uelewa wa umma kuhusu la kufanya kupunguza kutokea kwa majanga hayo au angalau kupunguza makali yake katika jamii. Mfano wa hivi punde ukiwa mkasa wa moto nchini Uganda ambako watoto 11 walifariki dunia na wengine kadhaa walijeruhiwa baada ya moto kuzuka shuleni mwao, huku moto pia ulizuka mwishoni mwa juma lililopita katika mlima mrefu zaidi barani Afrika, mlima Kilimanjaro nchini Tanzania. Ili kutathmini athari ya majanga haya na suluhisho lililopo, awali nimezungumza na James Mbati ambaye ni mwanasiasa na mtaalamu wa masuala ya majanga Tanzania, pamoja na Pius Masai Mwachi wa kamati ya kiufundi kuhusu udhibiti wa majanga nchini Kenya.
Moja, tukubali kwamba pamoja na changamoto nyingine zinazojitokeza, masuala ya majanga yanayotengenezwa na binadamu duniani leo ni zaidi ya 96%, na pamoja na ndani ya 96 tukumbuke kwamba suala la tabia nchi nalo linachangia kwa kiasi kikubwa. Sasa kutokana na hili janga ambayo tunasema maafa au majanga yanayosababishwa na binadamu, yakiweko ya moto, yakiweko ya mafuriko, yakiweko ya hata ya matetemeko ambayo yanategemea binadamu walivyoiharibu dunia, inabidi sisi binadamu tujitambue kwa nini uumbaji wetu wa dunia yetu tunaiharibu kwa kiasi hiki na tufanye nini. Kinachoweza kufanyika ni binadamu kutambua kwamba kuna uasilia wa kisayansi wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Pengine tukigeukia wewe sasa Bwana Mwachi, tukizungumzia masuala haya ya majanga na mikasa, unadhani kwamba wananchi wanauelewa wa majanga ni nini hasa?
Nasikitika sana ya kwamba tuko katika wakati huu wa miaka hizi zote za duniani na hali bado haijakuwa nzuri sana. Unaona, wananchi wengi hawana habari kwa sababu ya sisi vile tulivyo, sana sana Waafrika wengi wetu, kwa sababu ya mambo ya njaa, mambo ya umaskini yanachangia na yanafanya watu wasingatie zile mpango maalum, alafu wanakuwa kama wao wamewekwa kama wamefungwa na wanasiasa. Wanasiasa wamefunika macho. Sasa wale wananchi wao wanatafuta mahali pa kupata chakula, wafikiria kwamba wao ndio wako mbele, na wananchi wakielewa kwamba wao ndio namba moja, wao ndio wako mbele ya kuchangia haya mambo ya mikasa. Waelewe kwamba mikasa ikitokea, isipozuilika, isipopunguzwa uzito wake na itokee, wao ndio wanaumia.
Bwana Mbati, unakubaliana na hichi anachokisema Bwana Mwachi kuhusu kwamba wakutushwa jukumu hapa ama dhamana ni mwananchi, hasa inapokuja swala la kwamba mwananchi amewezeshwa vya kutosha kujua anapaswa kufanya nini wakati janga au majanga yanamfika?
Moja, kwanza tukubaliane chanzo, lazima tutafute majawabu. Tukiangalia swala la majanga haya, angalia nchi kama Marekani, angalia nchi kama Uingereza, huko tunasema nchi za ulimwengu wa kwanza, lakini wanakumbwa na majanga makubwa sana ya moto kwa sasa, alafu wanatoka kwenye moto wanakumbwa na majanga makubwa sana ya baridi. Kwa hiyo lazima tuliangalia hili jambo kidunia, kwa nini limefika hapo. Ya pili, pia jambo hili kidunia linahitaji utashi wa kisiasa. Na utashi wa kisiasa, nakubaliana na ndugu yangu kabisa kwamba na utashi wa kisiasa ni kushirikiana wote na kuhakikisha elimu hii ya kusema maendeleo ni kitu gani. Huwezi ukasema ni maendeleo, wenzetu wa Marekani wanafanya maendeleo makubwa, lakini yale maendeleo yao ndio yameleta majanga makubwa sana hapa duniani leo hii, na yana mambo ya climate change duniani leo hii, na inatikisa dunia yote, hata huko Afrika Mashariki na Afrika kwa pamoja. Sasa tufanyeje sisi kama dunia? Namna gani? Kwa mfano Tanzania tuna sheria ya kuzuia, ya kujikinga na kupambana na majanga ya 2015 tuliitunga tukiwa bungeni, lakini sheria hiyo mpaka leo hii haijaanza kufanya kazi. Ilikuwa na taasisi ya kushughulikia mambo haya ya majanga, na taasisi hiyo inabidi sasa wananchi waelimishwe. Elimu hii ianze kutolewa kuanzia kwenye shule za msingi, kwenye makanisa, kwenye misikiti. Ni jambo shirikishi kwenye elimu rasmi, kwenye mfumo rasmi wa elimu na mfumo usiokuwa rasmi wa elimu. Teknolojia inavyoenda kwa kasi sasa duniani leo hii, kwa teknolojia huwezi kusema kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Tanzania, dunia imekuwa ni kijiji. Sasa kwa misingi hiyo lazima tukubali teknolojia imeenda kwa kasi na elimu ya majanga ya kujitambua thamani ya dunia iko namna gani, yaani mtendee mama dunia unavyotaka kutendewa naye, ili kuifanya dunia yetu kuwa sehemu salama na nzuri na yenye utu.
Bwana Mwachi, unadhani teknolojia kama jinsi Bwana Mbatia ameelezea hapo inaweza kutumika kwa kiasi gani kuweza kukabiliana na majanga?
Haya mambo yote yanaenda sambamba. Mambo ya teknolojia lazima tukubali, kwa sababu bila teknolojia ndio tupate udhabiti ulio sawa, ufumbuzi, mambo yaonekane vile yalivyo, vile nitakana yafanywe. Lazima tukubali mambo ya sayansi na ile mambo ya kuangazia mambo yalivyofanyika kule nyakati za zamani, kujua mambo ya vile yanavyofanyika kando na ile mambo ya teknolojia yako vipi.
Mheshimiwa Mbatia, kwa kusonga mbele tugange yajayo, abacha ya majanga na kudhibiti majanga kwa kwenda mbele, unadhani ni mambo gani ya kimsingi ambayo yanahitaji kuzingatiwa ili angalau majanga yanapotokea madhara basi yanakuwa ni madogo, tukitolea mfano pale pale tutakaporudi kwa mfano kwa mkasa wa moto wa Kilimanjaro?
Kuna kitu kinachoitwa kitaalamu disaster preparedness, utayari wa kuweza kufikiri tukuwa na ile fikra kwamba janga litatokea, na janga likitokea unaweza ukapambana namna gani au unaweza ukalizuia namna gani, na majawabu yake ni sahihi. Tusiwe na majibu, tusiwe na majawabu yake ni sahihi. Kwa mfano yaliyotokea Kilimanjaro hapo, labda ni chanzo cha moto, moto huo ulisababishwa na nani? Sio labda ni binadamu alienda labda akatengeneza, labda anavuna asali au anafanya jambo jingine lolote. Sasa hili jambo ni jambo shirikishi na sio jambo la viongozi tu. Hili ni jambo la kila mmoja wetu, na hii ndio maana nimesema turudi kwenye elimu, kukubali kwamba mabadiliko ndio kitu pekee kinachodumu. Tuweze tukabadilika, tukaenda kwenye mitaala yetu ya kuhakikisha mtaala ambao ni mwongozo mpana. Mwanafunzi tangu akiwa chekechea, angalia huko Afrika tunavyofanya, angalia hata majumba yetu. Tunajenga majumba yetu, tunaweka magrili kana kwamba tunajifungia magerezani. Yaani majumba yetu tunavyoyajenga, moto ukitokea kwenye hoteli zetu, kwenye guest house zetu, tuangalie elimu hiyo inatakiwa kila mmoja wetu ikawa ni shirikishi, na namna ya kuwa shirikishi ni kujua thamani ya uumbaji, thamani ya maisha.
Naam, shukran za dhati kwa James Mbatia, mwanasiasa na mtaalamu wa masuala ya majanga Tanzania, pamoja na Pius Masai Mwachi ambaye ni mwanachama wa kamati ya kiufundi kuhusu udhibiti wa majanga nchini Kenya kwa kushiriki katika gumzo letu hii leo. Na nikushukuru pia nawe msikilizaji Machenji Lupemba wa Inyonga, Mlele, Katavi, Tanzania, pamoja na Albariki Yusto wa Mkunguru wa Karagwe, Kagera, Tanzania. Vile vile kunaye Masanja Kuyanja, msanii wa nyimbo, anasema kwamba BBC hoe. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo haya Nasteha Mohamed pamoja na fundi wa mitambo Terry Chege, mimi ni Caro Robi na hii ni BBC. Tukutane tena katika awamu ya pili ya matangazo haya ya Amka na BBC yatakukujia muda wa nusu saa kuanzia sasa.